Wewe unamjua Mungu?
Ndio.
Kwa nini unakata tamaa?
Sasa ona nilivyokonda.
Rajabu, Rajabu. Kukonda sio kufa, umejua? Sawa baba.
Ndio.
Usikate tamaa Rajabu. Sawa. Madaktari walikwambia utakufa? Kuna daktari alikwambia utakufa?
Hamna.
Sasa kwa nini unasema utakufa?
Sasa kwa nini tu anipa dawa za maumivu? Zikisha tu maumivu, zikisha maumivu. Yaani hapo ukinishika tu hata hapa tu tap, yaani naumia. Hata yaani popote tu hata kwenye vidole nikikunja hivi, yaani naumia.
Mwili wako ni wapi panauma zaidi?
Hapa, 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 hapa ugali umenikata nyama, ugali mie usiku ule, alafu na huu mfupa unaniuma, huu mfupa unaniuma huu hapa wote. Aya, kwenye tumbo nionyeshe. Naumwa
Wapi?
kifua hapa, hapa kuna uvimbe, naumwa nashika kuna uvimbe na kifua pia nasikia mwili mzima baridi ikipiga.
Rajabu, ulimaliza form 4?
Eh.
Ulifanya vizuri?
SBJ.
Ulifaulu?
Eh.
Ulipangwa shule gani?
Nani?
Pole babangu, eh.
Asante.
Utapona na utaenda chuo.
Sasa hata namba yenyewe sahau.
Namba ya nini?
Namba yangu sisahau.
Usijali Rajabu, hata kama umeisahau namba yako itakuwepo tu. Sawa babangu?
Ndio.
Utarudi shule.
Haya.
Ukishapona utaenda shule, sawa?
Haya.
Usikate tamaa.
Miaka sitaenda.
Hata kama ukiwa na miaka 50 utaenda tu shule.
Miaka 50 wasomi bana. Kwenda kutafuta hela. Wewe miaka ya kuzaa usome kweli. Miaka ya kutafuta hela. Aisee. Mimi kishazidi miaka 25 bado naumwa. Ni hivi nikishapona sisomi. Miaka 25 kutafuta hiyo hela na kuaswa. Nibaki
Kwani unaumwa nini?
Shida.
Wewe Rajabu, wewe mbona unasoma na miaka 30 40? Eh?
Wana kazi zao.
Eh?
Wana kazi zao hao.
Sasa wewe umekuwa na kazi gani? Sawa. Sawa eh?
Eh.
Sasa daktari amesema tukubebe utoke nje, sawa? Tukukalishe kwenye kiti, uwe kwenye mwanga ili daktari aweze kujua ni nini, kwa sababu daktari yuko hapa anataka kukuona.
Sasa
Eh.
kwenye kiti nitakaaje? Kwenye kiti
Tutakubeba.
Yaani
Naomba msaada mwanangu, unisaidie, hana cha kufanya. Mume wake alifariki akamwacha na mgonjwa kitandani, anakaa hivyo hivyo, anaangalia mtoto, anakaa tu analia mawazo, mtoto wangu nitampeleka wapi? Mtoto amekatalia kitandani, amekuwa kibambara, ana ni mifupa tu zenyewe, kuongea saa zingine anashindwa. Sasa tunahangaika tu, ni kulialia tu kumwangalia.
Ya mgonjwa, hatuna la kufanya.